E bana, AYO TV once again imegumiana na mkali wa R&B ambaye anafahamika kama Ben Pol. Tunafahamu ameachilia ngoma yake mpya, lakini this time anayo mazuri ya kushare na wewe. Ukimwona ma exclusive mengi kuhusiana na yeye, basi AYO TV pia imegumiana naye kutembea naye kuhusiana na maudambwi dambwi. Brother Freshi, hongera sana bana.
Poa sana, mambo vipi? Video Vidox na kuona tu mzee.
Chii.
Ah bwana, namjua yule. Naambia tu bwana Video Vidox mwanangu, watu wananibishia. Umeona safi kaka.
Wapi Kenya au wapi?
Kenya, Tanzania, kote kaka.
Safi sana, hongera. Mimi nimeona unaendeshwa kwanza, hongera kwa hilo.
Shukrani.
Mara mwisho nafanya interview na wewe ulikuwa uko kwenye gari una drive mwenyewe, sasa hivi uko kwenye benzi na unaendeshwa.
Ah, kwa sababu kazi nyingi unajua, to make sure kila kitu kiko sawa, mziki mpya umetoka, just to make sure. Of course watu wanatuma mziki wanasambaza, lakini lazima umake sure imefika hapa, imefika hapa, hivi hivi vile, unajua.
Wafuatiliaji mwenyewe.
So ndio maana siwezi kuendesha kwa sababu simu, laptop, nini nini. Yeah.
Safi. Gari ni yako, I hope. Tumehama, tumetoka kwenye ile ya zamani tumehamia kwenye benzi.
Sitaweza kusema sana, unajua ni vitu vya duniani, vitu vya Kaisari, nasema ya Kaisari tumwachie Kaisari. Naweza nikasema hivyo yeah.
Sawa, katika gari yako ya dream car yako ni ipi tofauti na hii tunaiona unaitumia hapa, lakini dream ambayo naishi ni siku moja nikishika hela nzuri kama alionao Bill Gates au mtu fulani nitamiliki gari fulani.
Mi napendaga Mercedes kusema kweli, napenda Mercedes. Hiyo ndo yani ndo labda tu zitakuwa zinaenda juu na nini, yani zitakuwa tu kama miaka inabadilika na nini, lakini napenda Mercedes kutoka moyoni. Hata nakumbuka kipindi fulani nienda Ujerumani, nikaenda headquarters za Mercedes nini kuangalia Mercedes za zamani za miaka ya 50, miaka ya 20. Kwa hiyo napenda tu Mercedes.
Safi sana, kwa hiyo nina imani hata hii uliokalia ni dream car yako.
Yeah, ndio maana nimesema napenda Mercedes sababu pia hii ni Mercedes pia. So napenda Mercedes.
Okay.
Yeah.
Nice. Ngoma mpya umeachilia, watu wengi wamekuwa wakiniuliza. Tulikuwa tunategemea kuona kwenye ngoma ya Wapo video Ben Pol atamtumia mpenzi wake, kwa sababu hata picha zilizokuwa zinavuja vuja watu walihisi labda ni video mnashoot na nini.
Ah, nimeshoot video 5. Nimeshoot video 5, 3 Kenya, 2 Dubai. So katika hizo 5 tusubiri ipi atakuwa yumo. Lakini ni mtu ambaye kusema ukweli kwenye video zote anakuwa kwenye set pale muda wote mpaka usiku wa manane, mpaka director anasema it's a wrap, ndo na yeye anaondoka, tunaondoka pamoja. So ni mtu ana support sana. Labda kwenye video za behind the scenes umemuona, au video nyingine anajirecord tuko set, kwa sababu yuko pale ana make sure shati lako limekaa vizuri, kila kitu kimekaa vizuri. Yani anafanya kitu kwa moyo wake wote
That's nice. Na hii imekufanya kujivunia na kumuona mwanamke wa tofauti kati ya wale wote ambao ulishakuwaga nao.
sana sana sana, kwa vitu vingi sana kiukweli ameonyesha mapenzi makubwa sana. Na mimi mwenyewe pia kusema kweli nafanya efforts na namuonyesha mapenzi kwa sababu amenifikisha.
Safi. Tunajuaga wivu zinakuwepo. Wewe ulikuwa una shoot na kuna wanawake mle, kuna kushikana, kuna nini, kuna mazoea, kuna mwanamke mwingine ndo kamuona Ben Pol anafanya naye kazi. Kwake jealousy ilikuwa kwa namna gani au vipi? Hata kuna muda apiga biti bana Ben imezidi.
Hiyo kawaida kibinadamu, kawaida, unajua kawaida, lakini ni mazingira ya kazi na yeye anaelewa kwamba ni kazi. Umeona, so inakuwa sio big deal sana.
Okay.
Umeona, lakini inatokea kikawaida tu kwamba yo vipi, umeongea nini pale, mbona kacheka? Unajua, so hiyo kawaida kibinadamu, so yeah.
Yeah.
Lakini yeah, it's not a big deal yani.
Okay.
Yeah.
Okay, safi. Hii ngoma ya Wapo ilikuwa ni chaguo lako wewe, kwa sababu umetuambia ziko zaidi ya ziko tano. Ilikuwa ni chaguo lako au chaguo lako au mapendekezo yalikuwa nani alipenda zaidi mkaamua muitoe?
Ana alikuwa anapenda wimbo mwingine. Anapenda wimbo mwingine na uwezi amini, yani nimetumia nguvu sana kumwambia bwana mimi natoa Wapo, natoa Wapo. Yeye alikuwa anapenda wimbo mwingine ambao nimefanya na Timaya.
Okay.
Umeona? So toa ile tu, nadhani siku moja kabla sijatoa Wapo, mjadala ulikuwa mrefu sana. Nilikuwa naongea naye mjadala mrefu, namuelewesha, sikiliza mama, hii this is Ben Pol, unaona hii, unasikia hii vibe, huyu ndio Ben Pol. Ah bwana, unajua wewe katoa nyimbo watu, wewe toa nyimbo ya club sijui nini. Nikamwambia club, wimbo kufika club ni mapokeo tu na watu watakavyoupenda, umeona. Lakini this is Ben Pol, huyu ndio Ben Pol ambaye watu walimpokea, walimpenda. So mimi nimeshukuru pia watu wameusikia wimbo vizuri, wameupenda. So na yeye mwenyewe amekuja kuelewa nilichokuwa nasema.
Safi. Kwenye moja ya interview niliona na pia kwenye video nimeona chupa ya maji. I hope ndo maji yake ambayo anayauza, si ndio?
Yeah, ndo
Ilikuwaje ushawishi na unahusikaje kwenye namna ya kuhakikisha kutumia jina lako unatangaza maji ya mama?
Kama ambavyo yeye ananisupport kwenye video, yuko full time, umeona, anatoa mawazo yake pale kwa director, kwetu sisi ili video itoke vizuri. Na mimi nimeona kitu ambacho naweza nikamsupport kwenye biashara yake ni kuweka placement kidogo ya maji kwenye video. So hivi tunasapotiana.
Okay. Tutegemea utakuwa ambassador maybe labda unaanza kushika maji, ingia mtaani, aje Bongo yauzwe ama yatabaki kule kule Kenya.
Of course tunafanya mpango wa maji yaingie Tanzania, yaje Tanzania, tunafanya mpango wa huo. So yeah, na nadhani pia kuna mambo mengine mengi ambayo tutashirikiana. Unajua, so yeah, kabisa.
Ile chupa inaonekana nzuri sana kwa Kenya, inauzwa bei gani ile?
Kwa Kenya sasa inategemea na sehemu, unajua, kwa sababu kama Tanzania tu unaweza kukuta maji hayo hayo ukiyakuta Ilala unakuta bei tofauti, ukiyakuta 5 star hotel yanauza bei mara tatu. Hata kule ni hivyo hivyo. Yale maji kwa sehemu ya kawaida unaweza kununua hata kwa shilingi 3,000, 4,000 ya Kitanzania. Kuna sehemu ukienda utayanunua kwa shilingi 8,000, 9,000, 10,000. So kutegemea na location ilipo. Ni kama tu Tanzania kaka.
Safi, lakini maji yake ni classic, si ndio?
Maji ni classic, yeah.
Kwa nini hautamani kuleta Bongo yakaitwa Ben Water, ukaingia naye mkataba yakaitwa Ben Water ili mradi auze na kumsupport, japo hela itaingia kwake naye ataona namna gani anaweza kujaza mfuko wako?
Tuna mawazo tofauti kusema ukweli. Tuna mipango tofauti na mawazo tofauti na direction tofauti. Lakini bottom line ni kwamba yale maji tunafanyia kazi yaje Tanzania, kwa sababu hakuna kitu cha kuficha. Yule ni my fiance, mchumba wangu, namsupport kwenye biashara zake, ananisupport kwenye kazi yangu, anakesha na mimi kwenye location. Umeona, tunasangia, tuna drive masaa 3 kutoka town kwa ajili ya kwenda kutafuta location nzuri kushoot. Umeona, so tutamsupport, tutasapotiana kadiri Mungu atakavyotujalia.